Bwana, tarehe 19 Disemba 2024, hizi ni ripoti kutokea Miganga North, na hapa niliposimama mimi, hili ni bwawa ambalo linafahamika kama bwawa la Mturuki, na tukio kubwa hapa ni kupoteza maisha ya kijana Noel Joshua Mkumbo mwenye umri wa miaka 10 ambaye amefariki dunia leo hapa wakati ambapo alikuwa na vijana wenzake wakiwa wanaogelea kwenye bwawa hili ambalo linafahamika kama bwawa la Mturuki. Tayari kikosi cha zimamoto wamefika hapa kwa ajili ya kufanya uokozi wa kijana huyu na tayari mwili umeshapatikana. Sisi kama AFM pamoja na Digital tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata details na tunafahamu ni nini haswa ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka kijana huyo Joshua Noel Mkumbo mwenye umri wa miaka 10 ambaye anasoma shule ya msingi Chidachi kupoteza maisha. Tumwambia kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na vijana wenzake ambao walikuwa wakiogelea hapa, lakini wengine wamefanikiwa kutoka salama, lakini yeye peke yake ndiye ambaye amepoteza maisha, na kama unavyoona mwili wake ni ule pale, na kikosi cha uokozi kiko pale wakiendelea kukamilisha taratibu ambazo zitapelekea kupata ruhusa ya kuondoka na mwili huu kwa ajili ya hifadhi na mambo mengine na taratibu nyingine za mazishi. Sisi tunasogea pale ili tukaweza kujua hasa nini ambacho kimejiri kwenye eneo hili mpaka kijana huyo kuweza kupoteza maisha.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa wa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 19 majira ya saa 9:20 tulipokea wito wa tukio la maokozi la mtoto kuzama kwenye shimo ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kuchukulia tunasema madini ujenzi. Hapa sana sana walikuwa wanachukua madini ya mchanga, madini ujenzi. Kweli tuliweza kufika hapa na crew yangu salama, na kweli tukakuta kuna mtoto kama mnavyoona, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, mtoto mnamuona hapa mbele, ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji baada ya kufika hapa tukafanikiwa kwa mbinu zetu na kikosi kizuri cha waokoaji na kufanikiwa kumuopoa kijana huyo. Kijana huyu kwa majina amefahamika kwa jina la Noeli Joshua Mkumbo mwenye umri wa miaka 10, kabila lake ni Mgogo. Lakini kwa bahati mbaya kijana huyu au mtoto huyu alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Chidachi. Mwanafunzi wa shule ya msingi ya Chidachi. Kwa hiyo sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kufanikisha zoezi hili la kuopoa huu mwili. Manake tayari kwa bahati mbaya ametutangulia. Sasa sisi jeshi letu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, rai yetu ni nini kwa wananchi kwa ujumla? Tunaendelea kutoa wito au tunaendelea kutoa elimu. Cha kwanza kabisa, kipindi hiki kama mnavyofahamu shule zimefungwa. Kwa hiyo watoto wetu na vijana wetu wako majumbani muda mwingi, wanapata muda mwingi sana wa kupumzika. Lakini tunasisitiza wazazi au walezi waweze kuangalia vijana wao, kwa sababu haiwezekani mtoto anatoka labda let's say masaa matatu manne, hujui mwanao yuko wapi. Wewe mzazi umekaa huko bize, unachezea simu, unaangalia TV, umeona? Kwa hiyo lazima sasa hivi tuwe tuna hisia. Yaani umekaa na mtoto wako kipindi hichi ambacho shule zimefungwa, masaa matatu manne umuoni mtoto, lazima ushtuke kidogo. Juma yuko wapi? Abdalla yuko wapi? Ili uweze kuwatafuta. Asha yuko wapi? Kwa sababu unaweza ukakaa kama ilivyotokea, kwa sababu mtoto anavyosema kwa taarifa za mashuhuda ambao walikuwa hapa, huyu mtoto walikuja hapa around mida ya saa 7, lakini sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumepata taarifa saa 9:20 baada ya masaa mawili. Kwa hiyo unaweza ukapima huyu mtoto ametoka huko, lakini mzazi wake alikuwa hana taarifa watoto wako wapi. Na kwa bahati mbaya sana, kitu ambacho kinasikitisha, hapa nyuma kuna watoto vijana, watoto wenzake walikuwa jumla watoto 6 walikuja hapa kwa ajili ya kuogelea katika hili shimo ambalo walikuwa wanachimba madini mchanga. Sasa hawa wenzake watano walitoka vizuri, huyu bahati mbaya ndo alinasa katika hilo tope na ikapelekea mpaka kupoteza uhai wake. Kwa hiyo mimi naomba sana nisisitize wazazi au walezi kwa kipindi hiki ambacho shule zimefungwa, chonde chonde sana tuendelee kuangalia mienendo ya watoto wetu. Mtoto asipotee masaa matatu manne, hujui mwanao yuko wapi. Tuwe na kila muda unamfanyia check up, wanangu wako wapi? Kwa sababu haiwezekani anakuja maeneo kama haya, anapenda kuogelea mobu ya wenzake, kwa sababu kama mnavyoona ndugu wananchi, hao wenzake wote 6 walikuja kama mobu kuja kuogelea kufanya refreshment. Lakini sasa bahati mbaya haya maji mnavyoona kama alivyo, kwa sababu hili ni tunasema kama ni bwawa, shimo fulani au ball pit. Kwa hiyo lakini kina chake ukijui humo ndani kuna nini, hata kama unaweza kuwa unajua kuogelea, bahati mbaya ukateleza au ukanasa kwenye jiwe, maanake unakosa pumzi. Ukishakosa pumzi, hata kama ni mtaalamu kuogelea, unaweza ukapoteza uhai. Kwa hiyo tunapenda tusisitize na tunaomba wazazi na walezi Tuwe makini sana na watoto wetu katika kipindi hichi. Lakini la mwisho, msisite kutupigia kwa nambari yetu ya dharura 114. Ndio maana nimesema hapo awali, ili tukio kwa mashuhuda waliokuwepo ilikuwa limetokea raundi saa 7, lakini sisi tumepata saa 9:20, zaidi ya masaa mawili na masaa mawili plus. Kwa kama tungepigiwa kwa wakati, mimi naamini kwa timu yangu ya wataalamu ambao wako hapo waogeleaji, ndio maana tumefika hapa, tumetumia dakika 10 tu tumeweza kuopoa mwili. Naamini mambo yangeenda vizuri, lakini tumechelewa kupata taarifa. Masaa mawili kwa ndani ya maji ni mengi sana, na maji ambayo hayatembei, maji yaliyotuama masaa mawili ni mengi sana. Ndio maana ili tukio limekuwa hivyo. Kwa hiyo naomba nisisitize tuendelee kupiga kwa nambari yetu ya dharura ya 114, msisite kutupigia 114. 114. Unapiga namba hiyo ni bure wakati wowote, tunasema ni free caller tone. Unajitambulisha, mimi fulani niko sehemu fulani, basi kuna tukio aidha la maokozi kama hivi, aidha mtoto ametumbukia kwenye bwawa, mtoto ametumbukia kwenye shimo la choo, au kuna ajali zimetokea, au kuna tukio la moto. Maanake majukumu yetu ya msingi ni uzimaji moto na kufanya maokozi, aidha maokozi ya majini au maokozi ya nchi kavu. Asanteni sana na poleni sana.
Afande, labda aliyewapigia simu kuja kuhakikisha mnatekeleza mlichokifanya ni mtu ambaye alikuwa anapita na njia au ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo hapa?
Kiukweli nilipigiwa simu na kuna koplo moja wa polisi ndo alitupigia mimi simu binafsi, na bahati nzuri nilikuwa pale ofisini, kwa hiyo nikachukua crew yangu ya vijana mara moja tukakimbia tukafika hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba communication failure inatokea wapi. Ile nambari ya 114 light kwamba wananchi hapa wangeweza kutupigia kwa haraka. Kwa mpaka wamempigia yule polisi, maanake polisi ndio wakawasiliana na sisi upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, wakanipigia simu na mimi nikabeba wapiganaji wangu tuweze kufika kwenye tukio. Kwa hiyo kama kungekuwa na mtu anafahamu nambari yetu ya dharura 114, tungefika kwa wakati na tungeweza kusevu au kuokoa maisha ya mtoto wetu mpendwa. Lakini napenda niwape pole sana ndugu zangu, napenda niwape pole sana familia, mzee wangu hapa kwa kumpoteza kijana wake. Ila tunaomba tuwe na moyo wa subira katika hili, na Mwenyezi Mungu naamini atatufikisha salama katika, atatuvusha salama katika hili. Napenda nitoe pole sana.
Poleni, naongea kazi pia.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Angela Benedict Kulaya, ni mtendaji wa mtaa wa Miganga.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Angela Benedict Kulaya, ni mtendaji wa mtaa wa Miganga. Kwanza kabisa naomba niwape pole familia kwa kuondokewa na kijana wao, lakini niwapongeze Jeshi la Zimamoto kwa ushirikiano waliotuonyesha. Taarifa hii nimeipata nikiwa ofisini majira ya saa 9:45 kwenye mtaa wetu wa Miganga. Kuna grupu la wanamiganga ndo walituma taarifa hii, na walituma wakiwa wamesha chati, wakatuma yale mawasiliano kwamba kuna taarifa, kuna janga kama hili limetokea. Walivyotuma taarifa hiyo wakasema anatakiwa kiongozi wa serikali ya mtaa ili aje kwa ajili ya kusimamia zoezi hili. Kwa hiyo taarifa nimeipata kwa namna hiyo, na mimi nikaona nisogee sehemu hii. Lakini naomba niwasisitize wananchi wangu tuwe makini sana kwa kipindi hiki, kama alivyoongea inspekta hapa, tujitathmini sana kwa matukio yanayoendelea, tukizingatia hiki ni kipindi cha mvua na kuna maeneo kama haya ya hatari namna hii kwenye mtaa wetu wa Miganga. Tuwe makini sana na watoto wetu, hasa kwa kipindi hiki ambacho watoto wamekuwa wamefunga shule, tuwe nao karibu sana, tuhakikishe kuna namna tunatakiwa tuhakikishie usalama wao hasa kwa kipindi hiki. Nadhani inspekta kashaongea mengi sana, sina cha kuongezea, lakini niendelee kuwapa pole sana familia kwa kuwa huu ni msiba mzito na unaumiza kwa kweli. Mungu awape nguvu.
Ni kawaida watoto kuja kuogelea kwenye eneo hili?
Sijawahi kupata taarifa kama hii, ndo nimeipata kwa msimu huu, na pia huu sio mwananchi wetu, ametoka mtaa mwingine kabisa. Amesema ametoka kwa maeneo ya usalama wa taifa, ni kata nyingine kabisa, kata ya Kikuyu, Kikuyu Mission huko. Kwa hiyo sio mtaa wa Miganga hapana.
Kikuyu Mission. Kwa wananchi wako, labda eneo hili huwa wanalitumia kwa ajili ya kuja kuogelea kama hivi?
Kwa wananchi wangu sijawahi kupata taarifa yoyote ya matumizi ya eneo hili, na huwa tunasisitiza sana hasa kipindi hiki cha mvua kwamba tujilinde sana tusije tukaja kwenye maeneo haya, na tuna matukio kama haya yaliwahi kutokea kwenye eneo kama hili hili lipo upande wa pili kule mwa barabara. Kwa hiyo tulilitumia lile pia kuwaonya wazazi wasijirudie tena kufanya mambo kama haya.
Kama bosi wa serikali ya mtaa, mpaka sasa hivi umefikiria nini kwa haraka haraka cha kufanya kuhusiana na eneo hili?
Cha kwanza nilichokiona ni kuwasiliana na wahusika wa hapa, ikiwa ni TRC, waone namna ya kupaboresha hapa, ikiwezekana wapaekee uzio ili tuweze kuepusha majanga kama haya.
Poleni sana.
Asante.
Saa ngapi au ulimuona saa ngapi mtoto wako nyumbani?
Majina yako.
Anza kujitambulisha majina.
Kwa majina naitwa Joshua Makumbo Kusila. Mtoto kuanzia asubuhi kudamka alikuwepo. Na bwana kaondoka, nikaenda kazini, nikachukua kama masaa mawili nikarudi, wakawa wanacheza pale nje. Baada ya kucheza pale nje, walivyotoka toka sikuwaona tena. Unaona bwana, tena nikaondoka nikaenda kazini, kurudi nikawa nimepumzisha ndani. Naona kijana wangu mkubwa anakuja, anasema baba baba, kuna mtoto kadumbukia kwenye maji. Wapi? Akasema kule mlima wa tatu. Unaona bwana, ndio kutafuta bodaboda ndio kuja hapa.
Hajakwambia direct kwamba ni mdogo wake? Yaani hajakwambia moja kwa moja kwamba mdogo wetu amezama au anakuambia tu kuna mtu amedumbukia?
Alitaja jina tu kwamba yani kaka mtu akasema kwamba Noel kazama kwenye maji.
Okay. Pole sana.
Asante.
Makasi Masuka, wengi wanapenda sana kuita Mwamposa. Ni kijana ninayesimamia hapo site ya bosi wangu ni Victor. Yani mchana tuko pale tunamwaga mwaga zege. Mtoto mdogo alipiga kelele. Baada ya kupiga kelele kuja hapo kuangalia akasema kazama hapo. Ndugu yangu kazama. Tufanye msaada, tukawa tumeshindwa kwa sababu hatuna vitendea kazi. Nikaenda kwa nani askari mmoja anaitwa Tiba. Nadhani wanamtambua. Kampa taarifa hiyo, wapigie hao usalama waje watusaidie. Ndio mwisho wa siku ikatokea hivi, mkaja kutusaidia. Tunashukuru sana.
Okay. Na pale site ulipo unashuhudia mara ngapi watoto kuja hapa kwa siku kuogelea?
Mimi kiukweli watoto kuna muda walipigwa marufuku wasio wanaogelea hapa. Alafu hili tukio sio la mara ya kwanza. Kuna mtoto mwezi uliopita alidumbukia hapo. Tukamuokoa. Mtoto wa kike. Na tena leo hii mchana huu tumepewa taarifa kama hivi. Tunaomba kwa mfano kama serikali ifanye mpango ili zibe ili shimo. Ni hatari sana. Yaani sio mwisho hapa. Na tukio bado linaendelea. Ikiwezekana walifukia au kama wana muda mwingine labda wanataka waendelee na kazi yao wao Waturuki walikuwa wanachimba, waweke uzio ambao utasababisha watoto wasiweze kufika humu na vile vile hata watu wazima, kwa sababu naweza mtu mzima akasema ngoja nije niogelee hapa, mwisho wa siku naye akazama, kwa sababu shimo ni refu sana.
Okay.
Ndio lako.
Huyo mtoto wa kike ambaye naye alizama, ni alikuja peke yake kuogelea au alikuja na wenzake?
Alikuwa na wenzake na bibi yao moja hivi. Bibi yake ndo alipiga kelele tukamsaidia.
Na bibi alikuwa anaogelea pia?
Alikuwa haogelei, yeye alikuwa anapita tu njia, alikuwa anakusanya kusanya kuni.
Ndio kamuona. Okay.
Ndio.
Sawa, pole sana.
Asante sana.